Sasa fikiria mwalimu jinsi alivyotangaza na jinsi alivyokuwa anaongezea ongezea pale mambo.
Kwani kuna nini labda cha kunitisha?
We, mwalimu amesema kuna kuogelea kule wewe.
Tamthilia ya Binti Yangu Mchawi ni tamthilia ambayo inakuja kuleta mapinduzi ya tasnia ya filamu East Africa, Afrika Mashariki. Ni tamthilia ambayo imeigizwa kwa weledi mkubwa kutokea huko nyanda za juu kusini, Mbeya, ikimwonyesha binti mmoja ambaye alikuwa anarafikia wakiwa wote wanasoma shuleni. Binti huyo alikuwa anadanga, namaanisha anatumia mwili wake kwa ajili ya kujipatia fedha. Akamshawishi binti yake ili naye ajiingize katika masuala hayo. Nini kinajiri? Nini kinatokea? Wanakutana na binti mwingine ambaye ni mchawi katika kijiji hicho, anaendelea kuwawajibisha vilivyo ipasavyo.
Yaani kijiji chote hiki kinajua mimi ni nani.
Sasa endelea
Wewe unaniambia eti mimi wewe vipi?
Kwani unanifahamu mimi ni nani?
Sina haja ya kukufahamu.
kutazama kwa karibu, lakini pia ndugu zetu wa Kenya tunawapenda sana. Filamu ambayo itafuata, tamthilia ambayo itafuata, tutakuwa tuna washiriki wetu kutokea nchini Kenya ambao tumehusiana nao humu katika kaunti ya Migori. Aha, kuna mmoja ametokea Nairobi. Sasa kama wewe ni Mkenya, hebu comment hapo chini unatazama series hii ya Binti Yangu Mchawi ukiwa kaunti gani? Kama kaunti ya Kisii, Migori, kaunti ya Kakamega, uko Nairobi, uko wapi? Uko Mbeya, uko Dar es Salaam. Hebu comment hapo chini kwamba unatufuatilia ukiwa wapi. Lakini endelea kutazama Binti Yangu Mchawi inaanza hivi, itazame hii alafu utatoa maoni yako hapo chini.
Habari yako?
Salama kwema?
Kwema. Wewe ndio unaishi kwenye hii nyumba?
Ndiyo, hapa ni kwangu.
Sawa.
Sasa unajua nini shoga? Sasa ukifika pale sitaki uzembee. Yaani wewe unyonge wake pale sitaki kuona. Nataka uchangamke, yaani mpaka nikifika pale mimi nisifiwe.
Ndio nitajitahidi rafiki yangu. Sina
Udilika shoga yangu. Ah, hizi sio nguo za kuvaa. Sio wenzo saizi tunapendeza.
Ila kweli hata ndala cheki rafiki yangu.
Wewe upendi maisha nayoishi mwenzio?
Napenda.
Sasa ukifika pale uwe mtulivu. Utabadilishiwa maisha. Sawa shoga yangu?
Ndio nitajitahidi, lakini sitakuangusha kweli.
Mwenyewe nikitoka hapa inabidi nielekee kule. Nikachukue hela kwa ajili ya safari.
Ndio.
Sawa. Basi usiwe mnyonge.
Ah.
Usiwe mnyonge. Yaani wewe unyonge wako sitakuona kabisa.
Sawa rafiki yangu.